Wamebakia wachezaji wa Yanga kina Pacome Zouzoua kama hawa wanawapungia mkono wakiwa wametoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatembea na mguu. Nikitizama hapa tunamwona Ibra Baka mchezaji wa Young Africans ambaye amevaa kanzu yake na akiwa amebeba viatu katika mkono wake, lakini pia yuko pamoja na mabodyguard hao wakijaribu kuwasindikiza na kuwatoa eneo hili kama unavyoshuhudia hapo, mpenzi mtazamaji wa Global TV. Na ikumbuke kwamba muda uliopita kidogo Young Africans waliposti katika ukurasa wao wa Instagram baadhi ya wachezaji pamoja na kocha wakiwasili katika dimba hili Benjamin William Mkapa, japokuwa tayari taarifa zilishatoka ya kwamba mechi hii ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club haitachezeka, lakini wao Young Africans walikuja na wachezaji wao na gari liliingia hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, na baadhi ya wachezaji walipostiwa wakiingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa licha ya taarifa hizo za mechi kuahirishwa kutolewa. Naam, na baada ya muda mfupi sasa hivi tuko hapa katika geti hili na tunashuhudia baadhi ya wachezaji wengine wa klabu ya Young Africans wakitoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Naam, kama unavyoona hapa namuona Chama akiwa na yupo sambamba na Kennedy Musonda wakiwa wanatoka pia, bila kusahau pembeni yupo Khalid Aucho naye pia yupo jaribu kuwapungia baadhi ya mashabiki wa Young Africans mkono kama hivyo wakihitaji kuondoka katika eneo hili. Kwa hivyo ni kwamba gari la Young Africans lilipoingia hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa liliingia na wachezaji wake, na kile walichokiposti katika kurasa yao ya Instagram ya klabu ya Young Africans, wachezaji wakiwasili, nadhani wamekaa baada ya muda sasa wameamua kuondoka, na hivi ndivyo wanavyoondoka. Wameshaondoka baadhi kama kina Pacome Zouzoua ambao nimekuonesha hapo, kina Ibra Baka tayari wameondoka, lakini hapa ni kikosi kingine cha wachezaji wa Young Africans, Khalid Aucho, Crotos, Chota Chama pamoja na Kennedy Musonda ndio ambao wako hapa na wanahitaji kuondoka katika eneo hili. Tuko hapa tumepiga kambi katika eneo la Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba kilichojiri ama kinachojiri ama chochote kinachoendelea kwa muda huu tunakuhabarisha kwa picha ng'avu kama hivyo unavyoona katika screen yako ama TV yako. Hii ni Global TV ulipo, tupo live. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa hizo kwa undani kabisa. Bado tutaendelea kufahamisha kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao naona wanatoka katika geti hili, na kama hivi unavyoona hatua za kiusalama pia ziko vizuri na askari polisi wakiwa sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba kuna usalama katika eneo hili na hakuna chochote ambacho kitaweza kuleta vurugu ama uvunjifu wa amani. Kwa hivyo kila kitu kiko sawa. Na hapa nadhani kwa hichi kilichopo ni wachezaji wa Young Africans wakiwa wanatoka na kufanya taratibu za usafiri ili kuondoka katika eneo hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Baadhi ya wachezaji wanaonekana wachezaji wakiwa ni wengi pamoja na bodyguard wa klabu ya Young Africans wakiwemo hapo, na hapo taratibu kabisa wakiwa wanafanya utaratibu wa kusubiri magari ya kuwaondoa katika eneo hili. Nikukumbushe kwamba mpenzi mtazamaji wa Global TV, wachezaji hawa wa Young Africans tayari walisha kwenda uwanjani kama ilivyo taratibu za kimchezo, na kutokana na taarifa ambazo zimetoka, wao walienda kama kukamilisha ratiba yao ya mechi inavyotakiwa kufanyika, kwamba waripoti uwanjani muda gani na wawepo uwanjani muda gani, ili baadaye sheria na taratibu zinapokuja kuchukua mkondo wake wasiwepo katika rungu hilo la kuweza kupata aidha adhabu ama chochote ambacho kinahusishwa na sheria kufuatwa. Kwa hivyo niseme kwamba labda wao wametimiza kile ambacho walitakiwa kukifanya kwa muda na wakati sahihi kama mchezo unavyohitaji kulingana na kanuni na sheria za kimchezo. Kwa hivyo baada ya wao kuwasili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na klabu ya Simba Sports Club kutoonekana, wameamua kuondoka kama hivi wanavyoondoka hivi sasa. Lakini nikukumbushe tu, ukipita katika ukurasa wao wa Instagram waliposti taarifa ambayo inaonyesha kwamba wao walifika katika uwanja na wakawasili katika eneo la tukio. Naam, na usafiri ambao wachezaji hawa wanatumia ni usafiri wa wachezaji binafsi kwa maana ya magari yao, naweza kusema hivyo, lakini hakuna gari ambalo limefika hapa la Young Africans kama Young Africans kwa maana ya basi. Naona usafiri wanaotumia hivi sasa ni usafiri wa magari yao binafsi. Naam, endelea kuikumbatia Global TV kwa taarifa zote na matukio yote ambayo yanaendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Naam, bado magari yanaendelea kuwasili katika eneo hili kuhakikisha kila mmoja anapata usafiri wake wa kuondoka katika eneo hili. Taratibu kama hivi unavyoona kuna baadhi ambao tayari wameshakamata magari yao na wanaondoka katika eneo hili. Naam, ni wachezaji hawa wa klabu ya Young Africans, lakini ukiangalia mashabiki bado wapo wa kutosha katika eneo hili la Benjamin William Mkapa. Na hapo unapoona ni mashabiki wa timu zote mbili kwa maana ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club, wengi wakiwa wamesimama katika eneo ambalo magari ya wachezaji hawa wa Young Africans yatapita. Ikumbukwe kwamba mashabiki baadhi hawakuondoka licha ya taarifa za kuahirishwa kwa mchezo huu wa ligi ya Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Simba. Wao waliamua kubaki na kuona mpaka kufikia muda wa mchezo kitatokea nini ama kitajiri kipi. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ndicho ambacho kinaendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Na kama nilivyokufahamisha hapo mwanzo, haya ni magari tu ya wachezaji binafsi ambayo yamewafuata katika eneo hili kuwachukua na kwenda sehemu husika ya klabu hiyo ya Young Africans. Na ikumbukwe kwamba kwa hichi unachokiona mpenzi mtazamaji wa Global TV, hakuna mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club isipokuwa wote ni wachezaji wa klabu ya Young Africans ndio ambao wako katika eneo hili. Hivyo ilivyo mpaka hivi sasa, baadhi ya wachezaji hao kama unavyoona hivyo katika skrini yako ndo wanapanda kwenye magari yao na kuhakikisha kwamba wanaondoka katika eneo hili. Nikukumbusha mpenzi mtazamaji wa Global TV, katika eneo la Benjamin William Mkapa hali ya amani ni shwari na hakuna vurugu wala chochote ambacho kimeendelea kina uvunjifu wa amani. Naam, jaribu kuangalia kwa mbali mpenzi mtazamaji wa Global TV, huyu ni kocha wa Young Africans. Ni kocha wa Young Africans ambaye naye pia alikuwepo katika msafara wa wachezaji ambao waliingia katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa kutimiza kanuni na taratibu za kimchezo kama zinavyotakiwa kufanyika. Naam, hali ya kiusalama mpenzi mtazamaji iko sawa kama hivi unavyoona, taratibu kabisa, utaratibu ukiwa unafanyika wa wachezaji hao kuondoka katika eneo hili la Benjamin William Mkapa. Na kama unavyoona polisi wako maeneo haya kuhakikisha wanaimarisha ulinzi na usalama, kusiwe na uvunjifu wowote wa amani katika eneo hili. Kwa hivyo mashabiki, wachezaji ambao wako hapa na watu mbalimbali wapo katika hali ya usalama zaidi na hakuna chochote Ambacho kimefanyika cha kuashiria kwamba hakuna amani katika eneo hili. Utaratibu ulioko hivi sasa ni wachezaji hawa wa klabu ya Young Africans ambao wapo katika eneo hili la Benjamin William Mkapa kuondoka. Na hivi unavyoona ni magari ambayo ya watu binafsi kwa maana ya wachezaji wao binafsi yamefika kuhakikisha yanawachukua wahusika na kuondoka nao. Hali ndivyo ilivyo mpaka hivi sasa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Global TV tuko live kuhakikisha tunakupa taarifa na matukio yote ambayo yanajiri hivi sasa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa.